Ni sawa tu na anayeabudu sanamu, muoga. Na hapo labda niongeze kidogo, siku zote mtu muoga ni lazima atafanya ibada kwa kile anachokiogopa. Tuko pamoja? Yaani mtu yeyote muoga lazima atakiabudu anachokiogopa. Yeyote muoga. Na ndio maana uoga uko kwenye orodha ya dhambi zingine, ni pamoja na uoga, kwa sababu uoga ni dhambi mbaya. Mungu hayuko radhi kufanya kazi na waoga. Pengine watu hawajanielewa, ngoja nikwambie. Tunapomwabudu Mungu ni kwa sababu tunamuogopa Mungu. Sawa? Maana yake kama kuna kitu chochote unachokiogopa, ni lazima utakiabudu hicho unachokiogopa. Na ndio maana Mungu anakataza kuwa waoga kwa kitu kingine chochote, kwa sababu uoga unatengeneza ibada ndani ya watu. Yaani ukiwa mwoga lazima utengeneze ibada ndani yako ya kuabudu kile unachokiogopa. Maana yake nini? Mtu yeyote anayekuwa mwoga lazima atakuwa chini ya kile anachokiogopa, na kwa hiyo lazima atakisujudia anachokiogopa. Kwa hiyo hapa duniani hupaswi kuogopa kitu chochote, hata kile kilichoumbwa kama kwa mfano wa Mungu au kimechongwa kwa mfano wa Mungu, ama kinatisha kinatishaje, maadamu sio Mungu hupaswi kukiogopa. Maana yake ukikiogopa kitatengeneza nini? Ibada ndani yako. Kuna watu wanawaabudu watu kwa sababu wanawaogopa. Sikiliza niwaambie, tunaposema ibada, ibada huwezi kukwepa kukisujudia kitu unachokiogopa, lazima utakisujudia. Ogopa kuwasujudia wanadamu, hata ungekuwa na uwezo kiasi gani, hata ungekuwa na mamlaka makubwa kiasi gani. Moja wapo ya kitu ambacho kwenye Biblia tunakisoma, wenzetu walikubali hata kuchomwa moto, waligoma kuwasujudia watu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ogopa kuwasujudia watu, ogopa kumwogopa mtu binadamu. Hapa Biblia inasema, turudie tena huo mstari, bali waoga, waoga na wasioamini. Unajua maneno yamefuatana. Mtu yeyote muoga maana yake hana imani. Kwa hiyo muoga alafu asiyeamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo nini? Moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Unaweza kukuta sehemu kubwa ya madhambi mengine hapa yanatokana na kitu kinachoitwa nini? Uoga. Mtu akaingia kusema uongo kwa sababu ya uoga, yaani anatafuta usalama, uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tu, Biblia inasema usiogope, usiwaogope wanadamu. Mahali pengine Yesu mwenyewe anasema usiwaogope wauao mwili, mwogopeni auaye mwili na nini? Na roho. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tu kwa kusisitiza hapo. Lakini tukaingia jambo la pili, La pili ambalo tukaona ni la muhimu sana, tukazungumzia mambo ya kuyajua ili uweze kuwa mtu kamili. Tukasema jambo lingine ni kumtegemea mwanadamu. Kumtegemea nani? Mtu yeyote ambaye hayuko kamili hawezi kusimama kwa miguu yake. Maana yake hayuko. Mtu aliye kamili anasimama kwa miguu yake. Ukikuta mtu anamtegemea mtu mwingine, maana yake huyu mtu sio kamili. Na hapo panahitaji nizungumzie, panahitaji aina fulani ya kiburi. Aina fulani ya nini? Ya kiburi, lakini sio kiburi mbele za Mungu. Kiburi cha kujiamini. Tuko pamoja? Yaani mtu kamili ni yule anayeweza kusimama kwa miguu yake mwenyewe, ambaye hawezi kumtegemea nani? Mtu mwingine wala kitu kingine. Hawezi kuwa tegemezi kwa chochote. Niliwatolea mfano kwamba kwa hali ya kawaida ya kimwili, mtu asiye na miguu anatumia nini? Magongo, si ndio? Ili afanye nini? Atembee. Kwa hiyo yale magongo yanamtegemeza ili aweze kutembea. Kwa hiyo sio mtu kamili kimwili. Sasa mimi nasema hiyo sio ninayozungumzia mimi ya mtu aliyepungua maungo. Ni sawa tu na mtu ambaye anamtegemea mtu mwingine na yeye ni mlemavu vile vile, sio mtu kamili kwa sababu anategemea magongo ya watu. Yaani ukisimamia kwa mtu, maana yake huyo mtu ndio gongo lako, si ndio? Yaani ndio magongo yako ya kukusimamisha. Kwa hiyo sio mtu kamili. Sasa mnanielewa? Acha kuwekeza mawazo yako kwa watu. Iwe mama yako, iwe baba yako, iwe mume wako, iwe mtoto wako, iwe mke wako. Acha kuwekeza akili yako yote kwa mtu. Unaonesha kwamba wewe sio mtu kamili hata kama una miaka 40. Mtu kamili anasimama yeye mwenyewe kwa miguu yake bila kujali yukoje. Haimaanishi hawezi kupokea misaada kwa watu wengine, haimaanishi hawezi kupokea huduma kwa watu wengine. Unapokea kama vitu vya ziada kwako, lakini sio kitu kinachokufanya wewe uishi, yani mpaka useme bila fulani mimi nisingeishi. Bila Mungu siwezi kuishi, sio bila mtu. Bwana asifiwe. Ninarudia tu hapa, bado hatujaanza kipengele cha tatu. Biblia inasema katika kitabu, hebu soma Yeremia 17:5. Yeremia 17:5. Tusome tena.
Yeremia 17 mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Endelea kidogo pale chini.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Fike hapo. Laaniwa.
Amelaaniwa mtu amtegemeaye nani? Mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Mungu. Sikiliza niwaambie, kumwacha Mungu kunamnyemelea mtu bila kujua kwamba amemwacha Mungu. Yaani mtu anaweza kuwa anamwabudu Mungu sana kanisani, lakini moyoni mwake amemwacha nani? Mungu. Na kinachopelekea watu wamwache Mungu ni kwa sababu wako watu wanaowategemea. Na kwa hiyo hata hawezi kujua kwamba amemwacha Mungu, lakini kiukweli anakuwa amemwacha Mungu kwa sababu moyo wake wote uko kwa fulani, atanisaidia fulani, yani matumaini yangu yote ni fulani. Lakini kanisani unaimba na pambio, unamtukuza Mungu, unamuomba, lakini moyoni umeibwa bila wewe kujua. Moyo wako umeibwa, umeelekea kwa mtu fulani. Yaani huyo mtu, yani kwako wewe ni kila kitu. Sijawahi kusikia hilo neno eh? Tunaweza kuambia yani yule bwana mimi kwangu ndio ni kila kitu bwana. Yaani yule mimi yani ni kila kitu. Ila anamwabudu Mungu, anakuja kanisani. Sasa Biblia, huyo mtu tunasema hajakamilika. Ni binadamu ambaye hajakamilika. Mtu aliyekamilika anasimama kwa miguu yake yeye mwenyewe, anamtegemea Mungu peke yake, awe jangwani, mahali penye ukame. Katika hoja hii ya tatu, lazima huyu mtu awe na kakiburi fulani, lakini sio kiburi cha kumkosea nani? Mungu. Awe na kiburi fulani cha kujiamini mwenyewe. Haijalishi maisha yako yakoje, jisimamie wewe mwenyewe. Hivyo ulivyo uwe hivyo ndivyo ulivyo. Usimuone mwingine ni bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati fulani watu huwezi kujua, unamheshimu fulani au unatamani uwe kama fulani, lakini hujui huyo fulani, hujui mambo haya mawili. Jambo la kwanza, hujui siku yake ya kufa, kwa sababu swala la kifo ni siri, si ndio? Swala la kifo ni siri. Kwa hiyo huyo unaweza ukamheshimu sana, unamtegemea sana, unamjali sana, kumbe siku zake zimebaki tatu tu aondoke duniani. Tuko pamoja? Lakini kumbe wewe una miaka 60 mbele. Huyu unayemtegemea wewe angejua wewe una miaka 60 mbele, na kama kungekuwa na uwezekano wa kugawa miaka angeweza kunyenyekea au muongezee hata miaka 15. Lakini kwa kuwa haiwezekani, ni siri basi. Usimtegemee mwanadamu, anakufa. Tuko pamoja? Anafanyaje? Awe mume, wanawake, usimtegemee mume wako 100%. Wanaume wanakufa. Simama kwa miguu yako, mtegemee nani? Mungu. Wazazi, mtu anasomesha watoto, anasomesha, anasema waje wanisaidie uzeeni, nikizeeka watakuja. Ondoa mawazo hayo, wasomeshe watoto ili wajitegemee. Na usitegemee chochote kutoka kwa wazazi. Ukipata chochote kutoka kwa watoto ni neema tu, wala sio tegemeo lako. Unajua kuna wengine wanaanza kuwalani watoto baadaye, wanasema nimewasomesha, nimefanya hivi, lakini hawanitunza. Ulimaliza wajibu wako. Yaani kusomesha ni wajibu wako tu. Timiza wewe, lipa ada, wasomesha watoto, maliza wajibu wako, tulia na maisha yako. Usiwekeze mawazo yako kwa nani jamani? Wakikuletea watoto sawa, wasipokuletea sawa, wakikusaidia asante, wasipokusaidia asante. Wewe na nani? Wakati fulani watoto wanaanza kufa mapema kwa sababu tu ya laana. Wazazi Sema maneno magumu kwa watoto. Watoto hawafanikiwi kwa sababu wazazi wanakumbuka gharama walizozitumia walipokuwa wanawasomesha. Ulizaa ili watoto uwasomeshe. Ukishawasomesha umenawa juu yao, watakutunza hawakutunzi juu yao. Lakini iko ukisoma maandiko wa wazazi, watoto pia wasipowatunza wazazi ziko laana. Sasa mimi sizungumzii hizo, hiyo ni jambo la Mungu. Sawa jamani? Ni jambo la nani? La Mungu mwenyewe. Kama tawalani, Mungu mwenyewe anajua Mungu, lakini usiwalani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema la pili, usiwekeze mawazo kwa mtu wala usimheshimu mtu yeyote, kwa sababu hujui maisha yake, hayo alionayo ameyapateje. Yaani kuna watu wamepita kwenye maisha ya mabaya mabaya magumu. Mwingine amepata utajiri pengine kwa njia ya dhuluma, ameiba, ameiba, amemwaga damu, ndio ametajirika. Alafu wewe unamtetemekea, unamheshimu, kumbe mbele za Mungu huyo mtu ni sifuri kabisa. Kumbe wewe ni wa maana zaidi kuliko yeye, lakini unamuogopa. Huyo muuaji huyo mkubwa huyo ametumia ushirikina mkubwa ndio akapata fedha nyingi, alafu ndio unamheshimu, unamtetemekea. Wakati fulani mpaka kanisani tunaingia kuchanganyikiwa. Unamwalika mtu hata hujui maisha yake alikuwaje huko, aje tuchangie kanisani huko, kumbe mapesa yake yamejaa ushirikina mtupu, unamtetemekea, kumbe muuaji mkubwa, fedha zake zimejaa damu. Hatusemi hatuwezi kuchukua hizo hela, hela ni hela zimeandikwa chapa ya rais za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hela ni hela, lakini unazungumzia mtu akitupa hela sawa, aende zake. Hela hizo utazitakasa madhabahuni, zitafanya kazi ya Mungu, lakini mtu sio pesa. Pesa utachukua. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nielewa. Si ni za zinaandikwa fedha halali, si ndio? Ni fedha halali kwa matumizi ya Tanzania, si ndio? Si ni fedha yetu, si ni ya nchi yetu, tutaitumia sawa. Ila mimi nasema huyo mtu aliyetoa tusimuone basi kwamba yeye ndio Mungu basi ndio. Ni binadamu amewekwa duniani. Tumheshimu nani jamani? Bwana Yesu asifiwe. Anayepaswa kuheshimiwa nani? Mungu peke yake. Muhimu sana. Ukitaka Mungu atende muujiza kwenye maisha yako, na watu wengi Mungu hajafanya kwenye maisha yao ni kwa sababu hawajajiondoa kuwategemea watu. Mungu anataka, anapotaka kufanya na wewe, asione kwamba na wewe umeegemea kwa mtu. Tuko pamoja? Yaani Mungu aone wewe umesimama kwa moyo wako wote unamtegemea yeye, alafu yeye atafanya pamoja na wewe. Ndio maana anakaza usiogope. Narudia hiyo. Ndio maana anakaza usiogope. Ndio maana hapa anasema amelaaniwa mtu anayemtegemea nani? Mwanadamu. Yaani Mungu anataka ategemewe yeye peke yake. Ukitaka Mungu atende makuu kwenye maisha yako, cha kwanza lazima ujikwamue katika utegemezi. Haijalishi una kitu au huna chochote, haijalishi una uwezo au huna uwezo. Mungu anataka kukute huko peke yako, umesimama pale huko hivi hivi, kama huna kitu chochote huko hivi hivi, huna chochote, akukute hapo, alafu Mungu aanze na wewe ukiwa sifuri, ili wewe umpe utukufu nani? Utakapofanikiwa utampa utukufu nani? Mungu. Maana ulibaki peke yako, ndipo utasema Mungu amefanya pamoja nami. Unajua kuna watu mpaka leo wameacha kumtukuza Mungu, wanawatukuza watu. Yaani bila fulani mimi nisingekuwa hivi. Yaani bila fulani, yaani mimi bila fulani. Utukufu wote anampa nani? Mwanadamu mwenzake. Mungu hapendi. Maana hata huyo aliyekusaidia wewe alitumwa na Mungu tu.
Bwana asifiwe. Mtu kamili ni yule anayesimama mwenyewe akijitegemea na kumtegemea Mungu. Huyo ndio mtu kamili. Ukiwa tegemezi, wewe sio mtu wewe sio mtu kamili, maana bila fulani huwezi kuishi, bila fulani huwezi kusimama, bila fulani huwezi kufanya, bila fulani huwezi kusafiri, bila fulani huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo wewe sio kamili, hujakamilika kiasi kwamba unaweza kufanya mambo yako mwenyewe kama Mungu alivyokuleta duniani. Huna uwezo huo. Jambo lingine tunaingia jambo la tatu. Narudia, la kwanza uoga. Biblia inasema usiogope. La pili, usimtegemee nani? Mwanadamu. La tatu, manunguniko. Yaani mtu kamili hana nini? Manunguniko. Mtu yeyote anayenungunika ujue hajakamilika. Yaani uwezo wake ni mdogo, kifua chake ni kidogo, hana uwezo wa kustahimili, hana uwezo wa kufanya jambo, anajinungunisha nungunisha. Huyo sio mtu kamili. Mtu kamili hanunguniki wala hana lawama. Kwa pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mtu kamili afanyeje? Hanunguniki, hana manunguniko. Unajua manunguniko maana yake huna uwezo wa kumkabili aliyefanya kinyume na ulivyotakiwa na mtazamo wako, si ndio? Huna uwezo wa kumkabili. Kwa hiyo mtu huyo anakuwa sio mtu kamili kwa sababu hana uwezo wa kumkabili mtu aliyesababisha kinachomfanya anung'unike. Mtu kamili ni yule ambaye anaweka mambo bayana, sio kunung'unika. Tuko pamoja? Kama kuna jambo halijaenda sawa, anasema hili tunaona hili tulirekende hivi, hapa pako sawa, hapa pako hivi, naomba hapa pawe hivi na hivi na hivi na hivi, pawe hivi. Ni mwazi. Mtu yeyote mwenye manung'uniko maana yake hana uwezo, na kama hana uwezo maana yake sio mtu kamili, hajakamilika. Mtu kamili anakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mnanielewa? Mnanielewa jamani? Alafu mnanung'unika yeye ni popote, yala kuishia mwenyewe. Mimi unajua, lakini pale, lakini mimi wananifanyia. Maana yake wewe ni mtoto, ni mdogo sana, hujakamilika. Mtu kamili kinachomsumbua moyoni anakiweka wazi wazi, peupe. Ninaona hapa kwa kweli hili limeniumiza, lakini kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini hapa umefanya vile? Mimi sijaelewa pale, sijaelewa lile, sijaelewa hiki, sijaelewa. Huyo ndio mtu kamili, anajitambua, anajielewa, yuko peupe, anasimamia hoja. Bwana asifiwe. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Mimi kuona kuna watu wamekwamishwa kwenye maisha, hawezi kuendelea na wala hawezi kupiga hatua kwa sababu ya manung'uniko. Yaani kuna watu anaishi maisha leo, imepita miaka 10, wengine imepita miaka 20, alitendewa jambo fulani, alikwamishwa masomo, asiendelee kusoma, anaendelea kunung'unika mpaka leo. Yaani bila fulani mimi nisingekuwa hivi. Fulani ndiye aliyenikwamisha masomo fulani.
Miaka 10 unazungumzia jambo lile lile, utaendelea wewe? Mimi fulani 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 alinifanyia hivi. Wengine wamedhulumiwa fedha, hata kama umedhulumiwa fedha nyingi kiasi gani, likisha pita limepita, anza maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila siku namsimulia kila mtu, mimi nisingekuwa hapa nilipo, nilidhulumiwa milioni 100 na fulani mpaka leo, ndio maana naona maisha yangu yako hivi. Wako waliodhulumiwa milioni 500 wanaendelea na wanasonga mbele. Wewe kwani unanung'unika kwa ajili ya milioni 100 au 50? Mimi nisingekuwa hapa, unaona maisha yangu yako hivi, mtaji wangu wote walinidhulumu, ndio maana walikudhulumu Mungu au ulidhulumiwa pesa? Walikudhulumu Mungu wako? Mungu wako si yupo? Mungu amekufa. Walikudhulumu akili yako, akili si ipo? Walikuibia akili, akili ipo, mikono ipo. Anza maisha upya, pambana, sahau kile ulichodhulumiwa, kwa sababu hata ungesema sana hazirudi. Unajiumiza nafsi yako tu kwa kukumbuka miaka mingi iliyopita ulifanyiwa kitendo kibaya, unakikumbuka miaka yote hicho hicho. Achana nayo, ondoa manung'uniko kinywani mwako. Tengeneza laana na manung'uniko yanamzuia Mungu asitende kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naeleweka? Sababu kuna vitu watu wengine nafikiri tunaposema mtu kamili, kuna mambo mengine labda ya ajabu. Ni haya haya yanakuweka kwenye kundi la watu wasiokamilika. Mtu kamili hana nini jamani? Manunguniko. Ukitaka kuwa mtu kamili uliyekamilika, achana na manunguniko. Manunguniko sio sehemu yako, wala lawama. Maana lawama na manunguniko ni vitu vinakwenda pamoja. Unalaumu, unalaumu, unalaumu. Jambo likishapita limepita, hata kama limeharibika, limeharibika, limepita. Hata ukilaumu halibadiliki matokeo. Nafikiri ukilaumu sana matokeo yanabadilika. Maji yakimwagika yamefanyaje? Yamemwagika. Tena wakati wewe unalaumu, kuna wenzio wanakuambia bora lawama kuliko fedheha. Si umewahi kusikia msemo huo? Kwa hiyo wewe unapolaumu, wengine wanachanja mbuga. Wamefanya jambo ambalo wewe utaendelea kulaumu, lakini kumbe katika kulaumiwa huko mwenzio anasonga mbele. Kwa hiyo lawama zako hazikusaidii. Naeleweka jamani? Acha kufanya nini? Kunungunika. Alafu acha kufanya nini? Kulaumu. Yaani usiwe mtu wa lawama, lawama, lawama. Mtu mdogo, mtu asiye kamili, mtu amejaa manunguniko, alafu amejaa nini? Lawama. Ni kulaumu laumu tu, ni kulaumu laumu tu. Jambo likiharibika, hupaswi kuendelea kulaumu, unatafuta njia ya kurekebisha lililoharibika, kwa sababu lawama hazijengi wala hazisaidii, hazirekebishi, hazileti matokeo mapya lawama. Ila kama lina uwezekano wa kulirekebisha, ingia kurekebisha kuliko kulaumiana. Wanandoa mpo? Mume anamlaumu mke, mke anamlaumu mume, wanakaa muda mrefu kwenye kulaumiana kuliko kwenda kwenye maendeleo na kutatua changamoto wanazokumbana nazo. Acha kulaumiana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Biblia kidogo. Wafilipi 2:14. Tusomee msomaji wetu. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko. Maana yake anaelewa kwamba manung'uniko sio jambo zuri. Wazazi wanung'unika kwa ajili ya mtoto, mtoto ananung'unika kwa ajili ya wazazi. Yaani kunung'unika na kulaumiana laumiana. Rekebisheni, sio kunung'unika.
Hata kama ni mtoto, unaweza ukamuuliza baba yako kwa hekima kuliko kumnung'unikia. Baba, hili limekaeje? Mimi sijaelewa hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa nini singekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Unapona dhambi ya manung'uniko. Sasa mtu mzima unanung'unika, wewe hujakamilika. Kama unanung'unika sio mtu kamili. Bwana asifiwe. Kama unanung'unika sio mtu kamili. Mtu mzima hana manung'uniko. Naikuona watu wakina mama wenye hekima, kama hakuna chakula ndani hawanung'uniki, wanachukua hata mawe anabandika kwenye chungu. Nini? Mawe. Alafu anaanza kuchochea moto usiku, anasubiri watoto wafanye nini? Walale usingizi. Wakilala usingizi, anaacha kuchochea moto, anawafunikia mablanketi vizuri, wanalala, kesho wanaamka. Mwanamke mwenye hekima. Wakati watoto wanasubiria chakula kiive, unanielewa? Mama amekazana kuchochea nini? Wanajua chakula kinaiva, kumbe mawe. Mwisho akiivi haraka, usingizi unawachukua, wanalala. Wakilala na wachukua vizuri, anafunikia, siku imekwisha. Lakini sio baba yenu hajaleta chochote, leo tutalala na njaa wanangu, hatuna chakula. Unaua watoto. Manunguniko mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa manunguniko kinywani mwako. Kinywa chako kijae neema. Hata kama kuna mambo yametendwa yameharibika, ondoa manunguniko, tamka neema, tamka baraka, tamka mazuri, tamka yenye kutengeneza, tamka maneno ya kurekebisha uharibifu badala ya kulaumu na kunungunika kwenye maisha. Kinachotuua na watu wengi tusifanikiwe kwenye maisha yetu ni nini jamani? Manunguniko yanachukua nafasi kubwa sana, na haya yanaonyesha kwamba wewe sio kamili. Mtu kamili hana nini jamani? Hana manunguniko, hana manunguniko. Na siku zote mtu mwenye manunguniko hakosi majungu. Mambo haya matatu: ananungunika, analaumu, ana majungu, lazima vinaenda pamoja. Ukitaka kupona hivyo, wewe sema wazi, sema peupe, rekebisha jambo likae vizuri, badala ya kufanya nini jamani? Kuna kesi zingine unazikutaka za wanandoa, yaani unakuta baba mzima ameoa, ana mke wake, anaenda kusema kwa wazazi wake, mwanaume kwa wazazi wake mambo ya mke wake. Pumbavu! Yaani ndio ujue, yaani alitakiwa asioe huyo, yaani huyo hajakamilika. Tunataka waliokamilika ndio waoe. Huyo hajafanyaje? Hajakamilika. Unapelekaje mambo ya mke wako kwa wazazi wako? Maana yake wewe bado ni mtoto wako. Tumeshuhudia haya mpaka kesi tunashauri za watu wa namna hiyo. Mwanamke analalamika, anasema huyu mwanaume mambo yote ya ndoa yangu anayapeleka kwa wazazi wake. Tungejua wewe tusingekupa mke wewe, bado na kula na kupeleka ni manunguniko, sio kwamba anapeleka mimi mke wangu hafanyi hii hafanyi haya, mimi anitendee haya. Mwanaume gani wewe? Mwanaume gani? Hujakamilika wewe, mtoto.
Niliwaambia kutoka mwanzo kwamba tunaposema hujakamilika, maana yake hujafikia, hujawa ile Waingereza wanasema matured, sawa? Hujawa aliyepevuka, hujawa aliyekomaa, aliyeiva, hujaiva. Ndio maana ya kukamilika, sawa jamani? Nikisema mtu ambaye hajakamilika, maana yake hajafikia umri wa uwezo wa kuwa mtu kamili kwa kukabiliana na mambo katika maisha. Kwa majaa manunguniko tu. Manunguniko, manunguniko, manunguniko. Yaani nawaambia mtu yeyote mwenye manunguniko ni mdogo. Ni nani? Ni mdogo. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna kijana wa miaka 18 hana manunguniko, ni mtu mzima. Unakuta mtu mzima miaka 40, 50 amejaa manunguniko, ni mdogo kuliko miaka 18. Hajakamilika huyu. Yaani bado pamoja na umri wa miaka yote hiyo bado hajakamilika huyu. Mimi natamani watu wa Mungu tuishi katika ukamilifu wa binadamu wetu ambao Mungu alitazamia tuwe. Ndio maana Biblia ipo kutuambia vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo kama wanadamu tuliokamilika. Bwana asifiwe. Kukawa na nini jamani? Na manunguniko mengi, wananungunika. Ukifuatilia hapa, wanafunzi wa Yesu hawakuwemo kwenye manunguniko hayo. Waliokuwa wananungunika ni watu wadogo, wala Mafarisayo hawakunungunika. Wanaonungunika ni watu wadogo, wala Masadukayo hawakunungunika, ni watu wakubwa, wala makuhani hawakunungunika. Wanaonungunika siku zote ni wadogo. Kwa hiyo ujue ukiingia kwenye manunguniko wewe ni mdogo. Makutano ni wale wadogo wa kawaida, Wakristo wa kawaida, watu wa kawaida sana ndio wananungunika, hawana majibu. Wengine wanasema hivi, wengine kwa nini amekuja kwenye sikukuu? Kwa nini amefanya hivi? Wananungunika, yani wanamtafuta, yuko wapi yule, wamfahamu. Manunguniko. Lakini kwa watu wasiopenda manunguniko wanaenda kutafuta uhalisia. Tuko pamoja? Sio kunungunika, wananungunikiana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Wachanga hawa. Hao ni watu gani jamani? Wachanga, watu wenye kifua, watu wenye utashi, watu wenye uwezo. Hawanunguniki. Hawafanyi nini? Hawanunguniki. Hata kama ni wadogo, hata kama wanashindwa kumfikia mtu mkubwa, wanaenda kwa aliye karibu na yule mtu mkubwa. Tupelekee ujumbe sisi, tupelekee ujumbe kwa fulani, kamuulize eti koje. Ndio watu wakubwa waliokomaa, walioiva, wanasema tutafute njia, tuulize, hata kama haingiliki, tutafute wanaoweza kufanya nini, kuingia kule, watuletee majibu, badala ya ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naeleweka? Hebu tusome tena kitabu cha Kutoka 16, ukisoma katika Hesabu 14, ukisoma Hesabu 17, unaona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wananung'unika kule jangwani. Walikuwa na manung'uniko mengi. Kwa nini tumekuja jangwani? Kwa nini tunateseka huku? Umetuleta huku ili tufe? Kwa nini tufie jangwani? Wana manung'uniko mengi. Lakini Mungu hakufurahishwa na manung'uniko yao. Unataka nikukumbushe kwamba popote unaponung'unika kwamba wewe ni binadamu ambaye hujakamilika, ni binadamu ambaye hujakamilika. Nataka nikukumbushe pia kwamba Mungu hapendi manung'uniko.
Na kama Mungu hapendi manunguniko, maana yake wale wote wenye manunguniko wanaponungunika wanatengeneza laana. Na wale wote wenye manunguniko hawaendi mbinguni. Mnakubaliana na hiyo? Wote wanaonungunika hawaendi wapi? Mungu hawapokei watu wenye manunguniko, kwa sababu siku zote watu wenye manunguniko wanachafua mioyo yao, wanachafua dhamiri zao, wanachafua mioyo yao wao wenyewe, wanajichafua. Mungu hapendi watu wenye manunguniko. Kwenye maisha yako ondoa manunguniko. Hata kama mtu amekutamkia laana, mtamkie nini? Baraka. Tuko pamoja? Hata kama mtu amekufanyia mabaya, wewe mfanyie mazuri. Yeye akikutamkia mabaya, wewe mtamkie mema. Chako kinene mema, kitabiri mema, kitengeneze yale yanataka kuharibika yasiharibike. Ukifanya hivyo, hata kama ungetamkiwa maneno magumu kiasi gani, hayakukuti, kwa sababu ndani yako wewe umejaa nini? Kinywa chako kimejaa neema, kinatengeneza neema, kinatema baraka, hakitemi laana. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naeleweka vizuri? Watu wa Mungu, mnanielewa? Haya yote nayoyasema, sikiliza niwaambie, tutaendelea bado mengine matatu tutamalizia, unapaswa kuyajua ili uweze kuwa mtu kamili. Lakini nataka kukumbusha ni hiki kwamba haya yote tuliyosema, haya matatu haya ni yale ambayo yanakuja sio kwa sababu unapenda, yaani ndani yako hayatafutwi. Unanielewa? Yaani sio kitu cha kukitafuta. Kama mtu anaenda kuzini, anatafuta mwanamke, anaenda kuzini, anatafuta mwanaume, anataka kuiba, anatafuta kile anachotaka kukiiba. Haya hayatafutwi, yanatokea katika uasilia ambao wewe mwenyewe hata huwezi kujua kwamba yamefanyaje, yametokea. Yaani kwa mfano tuseme mtu anakuwa mwoga, unafikiri ameitafuta hofu? Yaani anajikuta tu ndani yake kumeumbika kitu kinacholeta nini? Uoga. Yaani hata bila kutarajia kwamba nitaogopa. Hapangilii kwamba siku moja ataogopa, lakini anajikuta uhalisia wake, ubinadamu wake, maumbile yake yanamfanya awe hivyo alivyo, awe ni mwoga. Kwa hiyo anamnyemelea mtu bila yeye mwenyewe kujitambua. Yaani sawa na mtu tunasema mtu ana hasira, si ndio? Yaani hasira sio kwamba anaitafuta kutoka mahali fulani. Yaani anajikuta yeye mwenyewe tu amekasirika, wala hata kupangilia kwamba siku fulani nitakasirika. Ndivyo ilivyo na hofu hivyo hivyo. Yaani mtu anakuwa na hofu au anakuwa mwoga bila kupangilia, anajikuta tu anatetemeka hivi. Yaani ameshindwa kumudu, yani kujitawala, yani ni hivi tu. Yaani unakuta yani kila kitu yani kinapotea mwelekeo, yani anapoteza kila kitu. Yaani hata yeye mwenyewe itabidi ajikaze, lakini anajikuta bado ni mwoga tu. Ni maumbile yako ndani yake. Wala mtu hata apangili kwamba sasa nitaanza kumtegemea fulani. Unajua hofu yako ikoje ndani yako? Hofu ni mbaya, uoga ni mbaya. Unajua jinsi unavyoweza kumtegemea mtu na kuweka matumaini yako kwa mwanadamu. Ondoa kwanza mtu, mtegemee nani jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuingie kumwomba Mungu. Jiapishe ndani yako kwamba tangu sasa nitasimama mwenyewe. Tangu sasa sitaji hofu ndani yangu. Tangu sasa sitaki manunguniko ndani yangu. Ingia kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyetuumba. Umetuumba tukiwa kamili. Hukutuumbia roho ya woga,